Uwe mchungaji. Si unajua uchungaji umetokea baada ya anguko? Si unajua uchungaji umekuja baada ya anguko? Lakini Mungu alikujua kabla ya anguko. Si unajua hivyo? Si unajua Mungu alikujua kabla ya anguko? Kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu alikujua. Kwa hiyo ukuumbwa uwe mchungaji. Mungu alimuumba mwanadamu ili mwanadamu amwabudu Mungu. Nukta. Hilo tu. Haya mambo mengine sasa ni mambo ya ziada, lakini jambo la msingi ni wewe umwabudu Mungu, na anaitaka. Mungu anaishi mazingira ya ibada. Anapoishi mazingira yake ni mazingira ya ibada. Na ili ukae na Mungu ni lazima utengeneze mazingira ya ibada. Ukisoma Ezekiel 28 mstari wa 13 na 14, kitabu cha Ezekiel mstari wa 20, sura ya 28 mstari wa 13 na 14, anasema namna hii: manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yasipi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu. Alafu kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako katika siku ya kuumbwa kwako, zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Bwana asifiwe sana. Hapa anazungumzwa mtu mmoja ambaye huwa tunamuita Lucifer, si ndio? Ambaye tunamuita ni shetani, si ndio? Ibilisi, yule nyoka. Lakini alipoumbwa alikuwa anakaa katika bustani ya Mungu inaitwa Eden. Na Mungu alipomuumba, jambo la kwanza alitengeneza muziki. Muziki ulipokamilika ndipo akamuumba yeye, alafu ule muziki ukaingizwa ndani yake. Kwa hiyo yeye anasema kazi ya matari yako, filimbi zako, maana yake huo ni muziki, vifaa vya muziki, ilikuwa ndani yako siku ya kuumbwa kwako, zilitengenezwa tayari. Kwa hiyo maana yake ni kitu ambacho kiliingizwa ndani yake. Huyu anasema yeye alikuwa ni kerubi aliyepakwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae. Maana yake nikimwangalia huyu jamaa namuona kama alikuwa kiongozi wa ibada. Haya mawe nayo yasoma hapa yananipa picha ya mawe ambayo kuhani alikuwa anayavaa kifuani kwake, yale mawe 12 akiwakilisha makabila 12 ya Israeli anaposimama mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anasimama nayo mbele za Mungu. Na huyu jamaa alisimama nayo. Kwa namna fulani unapomsoma, na mnisikilize sentensi zangu vizuri, kwa namna fulani unapomsoma unaweza kugundua alikuwa anafanya kazi ya ukuhani, anapeleka ibada mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaelewa kwamba ukuhani wa Yesu Kristo umekuja baada ya anguko la mwanadamu. So unaelewa hicho kitu? Kwamba Yesu Kristo hakuwa kuhani, amekuwa kuhani tu baada ya anguko la wanadamu. Lakini kabla ya anguko ibada zilikuwa zinafanyika. Maana yake Yesu alikuwa anaabudiwa. Lakini Yesu anakuwa kuhani baada ya anguko. Kwa sababu Yesu anaposimama kama kuhani, anasimama katika nafasi ya mwanadamu.
Asimami katika nafasi ya Mungu. Kwa hiyo unapomuita Yesu kuhani mkuu, maana yake Yesu anatambulika kama ndugu yetu, kwa sababu kuhani anatoka katikati ya watu wake ili kuhani awawakilishe watu wake mbele za Mungu. Sijui kama kuna mtu ananisikia kitu ninasema. Kwa hiyo ndio sababu ukuhani wa Yesu unatokea hapo. Lakini kabla ya hapa tunamuona huyu akizungumzwa kama ambaye alikuwa anakaa katika mlima wa Mungu. Haimaanishi huyu peke yake ndio alikuwa anakaa katika huu mlima, lakini yeye anatajwa kwa herufi kubwa kwamba alitembea katika mlima huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya 14, 13, 14. Isaya 14, yani sura ya 14 mstari wa 13 na mstari wa 14. Anasema hivi, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, alafu nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Sasa nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini, alafu nitapaa kupita vimo vya mawingu, alafu nitafanana na yeye aliye juu. Kwa hiyo unaweza kuona huyu ndugu anataka kwanza ataketi katika juu ya mlima wa mkutano. Kwa hiyo unaweza kuona hapa juu tumeona huu mlima unaitwa bustani ya Eden, ambapo wewe hapa anasema nami nalikuweka ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu, unatembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Kwa hiyo tunaona huo mlima ni mlima alafu una mawe ya moto. Sasa mawe ya moto naweza kusema ni vito vya thamani, ni mlima usio wa kawaida. Na kitu kingine ninachotaka kutengeneza hapa ndani ya kichwa chako, usiutazame kama mlima Kilimanjaro kwamba ni mlima tu umefanya hivi. Ni mlima, lakini pale juu una sehemu kubwa ya watu kukaa. Umeelewa kitu nazungumza? Juu ya ule mlima kuna mji. Utakaposoma maandiko mbalimbali yataanza kukuonyesha kwamba katika mlima wa Mungu hapa ni mlima ambao ni makazi ya Mungu. Isaya anauita mlima wa mkutano. Maana yake ni nini? Ndipo mahali ambapo mbingu inakusanyika hapo. Umeshaelewa kitu nazungumza? Maana yake ndipo mahali ambapo maamuzi yote yanatokea, kwa sababu ndipo ambapo Lucifer alitamani kukaa. Anasema anatamani akakikalie kiti cha Mungu. Maana yake kiti ambacho Lucifer alikuwa anakitamani ni kile kiti cha uungu wa Mungu. Ndio kiti cha uungu wa Mungu kilipo hapo, mahali Mungu anakaa. Maana yake hapo ndipo ambapo Mungu anakaa kuamuru uzima wa watu, kuamuru afya ya kila kitu. Kila kitu kinashikiliwa kwa amri ya neno la Mungu kutokea pale. Yaani maana yake pale ndipo siri ya kila kitu ilipo. Na hapo ndipo ambapo Lucifer alipataka. Hapo ndipo ambapo malaika wa Mungu hukutana na kila kitu cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lucifer alitamani afanane na Mungu. Alafu anasema ninataka nifanane na Mungu. Sasa nachotaka tena kukuonyesha, nataka nikuonyeshe kitabu cha Waibrania 12 mstari wa 22. Kitabu cha Waibrania sura ya 12 mstari wa 22. Nataka kuendelea kuzungumza huo mlima. Anasema bali ninyi mmeufikia mlima Sayuni, mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi. Kwa hiyo sasa unaweza kuona kwamba hapa ndipo ambapo maelfu ya malaika elfu nyingi hukutanika. Anauita mji wa aliye Mungu aliye hai, mji wa Mungu aliye hai, alafu Yerusalemu ya mbinguni. Kwa hiyo kwenye ule mlima jina lake panaitwa Yerusalemu. Kwa hiyo utaanza kugundua kwamba uspesho wa Yerusalemu ya duniani ni fotokopi ya Yerusalemu halisi iliyoko mbinguni. Sijui kama kuna mtu ananisikia. Alafu anasema mkutano mkuu katika huo mlima kuna mkutano mkuu.
Alafu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni. Alafu kundi jingine, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Sasa unaanza kupata picha kwamba katika huu mlima ni mji, kwa sababu wanauita mji wa Mungu. Mmeufikiria mlima Sayuni. Kwa hiyo unaitwa mlima Sayuni, unaitwa mji wa Mungu aliye hai. Sasa hapo ni Paulo anazungumza katika ufunuo wa Roho Mtakatifu, na mimi siwezi kumbishia Paulo kwa sababu anasema ninamfahamu mtu, kama alikuwa katika mwili sijui, kama alikuwa katika roho sijui.